Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa kuhusu tozo. Leo nilikuwa napenda nizungumzie kuhusu tozo. Tozo ikawekwa na serikali, baadaye watu wakalalamika, mama akasikia, kakaagiza kwamba hiyo tozo ifanyiwe, itizamwe upya. Sasa mimi sizungumzi kwamba tozo imeletwa imeondolewa. Mimi nataka niseme engo tofauti kwamba kitu kilichonifurahisha pamoja na kuondolewa kwa tozo, lakini serikali imekuwa serikali na chama sikivu. Mimi namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuona awamu zote sita, tangia awamu ya kwanza mpaka ya sita. Kulikuwa na awamu zingine serikali ikishasema ndio imesema, hakuna kugeuka nyuma. Lakini naona mama amesikia kwa ajili nahisi ni mama anajua uchungu, akasema kwamba hiyo mambo yapitiwe, na bahati nzuri imepitiwa. Huwa nasema na nyumbani, huwa naambia watoto kwamba anayekubali kurekebisha ni muungwana na ni mstaarabu. Asiyekubali kosa huwa hatumwoni kama ni mstaarabu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tuna chama ambayo na serikali ambayo wote ni wastaarabu na wote ni waungwana. Kwa hiyo inapendeza kuona kwamba tunaongozwa na serikali ambayo inasikia kilio ya watu wengi. Lakini vile vile ningependa kusema kwa upande wa wananchi sisi kwamba tunapenda maendeleo lakini hatupendi kuchangia. Sasa maendeleo hayawezi kupatikana bila kuchangia. Mara nyingi sana tunasema kwamba ni kazi ya serikali, sawa, lakini serikali naye inategemea mapato ili iweze ikaleta maendeleo. Wasipoleta maendeleo tunalalamika, wakileta maendeleo saa nyingine hata tunakataa kuchangia, lakini hata hatusemi tunavyolalamika kwenye tozo. Sijawahi kuona mtu yoyote ambayo ameisifu serikali kwa kusema kwamba wameondoa ada kwenye sekondari, wameondoa ada ya mtihani. Sasa hizo hela zote zinatakiwa zilipwe, analipa serikali, zitoke wapi? Tunataka shule, tunataka huduma za afya, hizo zote ni gharama. Sasa lazima ni wajibu wetu sisi tuwe tunachangia. Ukitaka kitu kibora lazima na wewe uchangie kidogo. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba tatizo naliona kwamba limetokea kwa ajili serikali imekuwa serikali ya uwazi sana. Manake tozo tunazitoa aina mbalimbali ambazo zina gharama kubwa kuliko hizi ambazo tulikuwa tunazilipa. Kwa mfano, tukinunua umeme unaangalia kwenye risiti umepata unit ngapi, lakini uangalie kwamba kiasi gani umekatwa kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Wanaoagiza mali kutoka nje huwa wanalipa kodi ya kuendeleza reli, ambayo nahisi asilimia 99 wa Tanzania hawajui kwamba kuna tozo vile vile kwa watu ambao wanaagiza mali kutoka nje wanalipa kwa ajili ya kuendeleza reli. Vile vile mafuta ambayo tunatumia tunalipa tozo. Kwa hiyo tunapoficha hakuna mtu ambayo analalamika, lakini inapowekwa wazi basi kila mtu analalamika. Sasa kuna faida na kuna hasara ya kuwa mwazi na kuwapasha kila Mtanzania ajue. Sasa tunafurahi kwamba serikali ilijaribu kuwa wazi, lakini sisi wengine hatukuelewa. Nasema kwa upande wa serikali, kitu ambacho naona ni kasoro ni kutoa elimu kwa walipa kodi. Mara nyingi huwa naangalia kwenye TV, lakini mimi ningekuwa na shauri wawe wanazungumza kwenye redio zaidi kuliko kwenye TV, ambayo maana wanayesikia redio ni watu wengi zaidi kuliko wanayeangalia TV. Sema kwamba tuchukue mfano ya kampuni za soda. Mimi sitaki kuzungumzia upande wa bia, lakini Watu wengi sana wasingeweza kushiriki kwa mfano kombe la dunia, huwa Coca-Cola wanatoa bilioni 1 dola kwa ajili ya kusponsor Coca-Cola. Vile vile Pepsi kwa mfano huwa wanatoa pesa nyingi sana kwenye matangazo. Lakini kila mtu saa nyingine tumezoea Coca-Cola, unapofika dukani husemi nataka kinywaji, nasema naomba Coca au naomba Pepsi. Unaambiwa kwamba bana, Pepsi hakuna, kuna Azam au kuna Mokola. Kwa hiyo walivyotangaza. Sasa unapotangaza kila siku basi inazama akilini. Kwa hiyo naomba tu hayo matangazo yawe kila siku ili wananchi waelewe sababu ya kuchangia ni nini, na vile vile waoneshe manufaa ya tuelewane kabisa kwamba kila siku idadi ya watu ya Watanzania inaongezeka kama sikosei kwa asilimia 3. Kwa hiyo mahitaji yote yanaongezeka kwa asilimia 3. Shule inatakiwa iongezwe, huduma za afya ziongezwe, huduma za usafiri ziongezwe, maana kuna watu wengi wanatumia barabara, huduma za umeme ziongezwe, lakini sisi hatutaki kuongeza. Nahisi kabisa Watanzania ni watu ambayo wanaelewa na wasikivu. Ndio maana rais wetu ni Mtanzania, ndio maana amekuwa ametusikiliza. Kwa hiyo na Watanzania wengine wataelewa kwamba lazima na sisi tuchangie. Kwa hiyo gharama kila mwaka inaongezeka kwa ajili tunazaliana na tunataka maendeleo, na sio tu kwamba inaongezeka kwa kiwango kile cha population ambayo inazidi, lakini sisi vile vile tunataka maisha bora, tunataka maisha mazuri. Zamani ukienda kijijini unaona giza tu, siku hizi unapita kijijini unakuta kuna taa inapendeza. Lakini haya ndio maendeleo ambayo Watanzania wengi wanataka. Kulikuwa na barabara zingine ambazo zilikuwa hazipitiki. Siku hizi ukienda, mimi mzaliwa Singida, siku nyingine tulikuwa nafika kwa siku 3, siku hizi unafika kwa masaa. Lakini lazima tu appreciate kwamba ilikuwa ni tulipotoka ni mbali sana na sasa hivi tulipofika mbali. Kwa hiyo naomba tu kwamba serikali iwe na kipindi, wasiachie TRA peke yao kufanya matangazo ya kulipa kodi. Kilichochongwa ni vigumu sana kusahau. Kwa hiyo naomba tujaribu kila kona, tuangalie namna tunaweza tukaisaidia serikali ili na serikali inaposaidia serikali kidogo, serikali inatusaidia kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo lazima na sisi tuoneshe jinsi ya kuishukuru serikali kwa kuchangia. Huwezi ukakaa kimya tu, lakini serikali naye ikiwa inaona kwamba wananchi wamekubali kuchangia, basi nao wanapata nguvu mara mbili zaidi ya kufanya, maana wanaona kwamba wananchi, ile ni msukumo kwa serikali. Na wakiwa wanatumia pesa vibaya vile vile wananchi watakuwa wanalalamika.